Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava. Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava. Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.
Yeah. E bwana wana e, sikiza mini wape mchongo time hizi pindi kubwa Town Planet Bongo toka 7 mpaka 10. Kipindi hewani wasanue masista du na machizi waskani mchongo mezagaa Jumatatu hadi Jumaa EastAfricaRadio. E bwana wana balaa huku habari huku yanapigwa tu mangoma mitaa inapiga yowe pindi kali mpaka noma mida ishafika wastue sasa wenzio wasizubae wasicheze mbali na redio. Ngoma zote kitaa zinazobamba hapa zina bang hili sando pindi la wajanja. Yeah. E bwana usitoke mzee au vipi? Mawenge Bomb Bronx hala.
Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava.
DJ Dare.
Heshima ya Bongo Fleva.
Stop. Let's go. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama uko ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama uko ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. ULLYSYKES. Maliza na misifa kwenye raga minatisha, ila dakika kokote minawakilisha. Hai hai, minapewa hai tena bila shy now wananipa hai. Ninaposema hai namaanisha hai, masela ndani ya nyumba bila taka mfurahi. Wengine wanadai eti mimi sifai, eti wanasema dole mimi najidai, ama kweli ng'ombe wa masikini hazai.
Planet Bongo.
Hata hivyo mimi bado ninawapa hai, ninapopigwa handsome klabu misikai, na kwenda kukicheza wala misioni shy. Candy Kelly Sola Dola Zai, mademu wa kibongo wote wananipa hai yo. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hai, hata kama uko ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hai, hata kama uko ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say.
Masela. Boys in the house. Masela. Come on. Masela. Pendili masela. Hela kamate mahela. Masela. Pendili masela. Hela kamate mahela. Masela. Pendili masela. Mahela. Kamate mahela. Masela. Pendili masela. Hela kamate mahela.
Yeah, mtoto kiume najituma na nguvu tena jasiri, hata shule sikusoma, sikuwa na hela, swa akili so nipe dili mbili kila alfajiri then usinipe zaidi ya wiki mbili, siponiona jue shatambaa safiri, yani niko mbele mimi nasaka mahela. Nipendili mpendili masela nipendili minkamate mahela. Cheke tabaa zetu za vichochoroni, usishangae tukishindia komoni. Tunapenda sana mawama champagne, lakini ndo vile tena tuna mahela. Tunatamani mamisose kumwaga ni mapiza mabaga na mazaga mazaga, ile ndo vile tena tuna mahela. Lenye makobe wameshindia mapela, tumekonjana kamili jo misumari. Tunajua kuwa mwili wa ujengwi kwa tofali, bali ugali wa maragi ya pizza pepperoni au kitu cha beef then mix macaroni. Inapendeza, ni mambo tu ya fedha, full diet ni muhimu ipatikane kwa meza. So nye mnasemaje masela, tusake dili tukamate mahela, right? Yeah.
Pendili masela. Hela kamate mahela. Masela. Pendili masela. Hela kamate mahela. Masela. Pendili masela. Hela kamate mahela.
Naamini kama kweli wanipenda, lakini moyoni na wasiwasi bado.
Jua mapenzi ni uamuzi wako mwenyewe, lakini kumbuka wazazi ndio walokulea na wana nafasi katika maamuzi yako. Ingawa sasa waonekana mkubwa kiumri, hata kiakili, kipato changu cha chini kinanipa wasiwasi, sidhani kama watanikubali na uwangu masikini. Naamini kama kweli wanipenda, lakini moyoni na wasiwasi bado, kutokana na tofauti baina yangu mimi na wewe.
Planet Bongo. Bongo.
Hola, Squatter, Black Kings, tunafunika kabisa. P-Funk, Bongo, Record, hebu maliza kabisa. Bongo.com, tunakimbiza na fresh ya Kiafrika. Every time tunakuja kwa shika na beat na kamata na kuisha kabisa. Bongo.com, tunakimbiza na fresh ya Kiafrika. Every time tunakuja kwa shika na beat na kamata na kuisha kabisa.
Kumechenji bongo kweli kutamu, kuna maisha ya tabu na matamu, watu wanatafuta vicha wanangaika, bongo kuna pirika, kuna starehe vijana vingi vitamu, kuna mademu wala hawana nizamu, wanaposipenzi eti bila kondomu, kuna miansha tembeana zokondo, wanamaanisha popote twende gemu, bongo kuna hela, ipi biashara ufanye uko sehela, uza hata nyanya viti zote biashara, bro acha ubisho, sitwa mamziki mara tapata mshiko, malimba raga danso, bongo komesho.
Planet Bongo.
Johnny, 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 Johnny. Nzima na kuwaza wewe tu, moyo wangu upo juu yako du, mami na data na zako tatu, kifuani paka pande za miguu, uko bread ni kama kichuguu, pamba zako ziko simple tu, upendi sana chonga na watu, wakileta uzushi kibuti tu, akili yangu imedata na mawazo yangu ametekwa na nikikuona nashikwa na butwa na kucheki basi paka na jikwa, hata moyo unadunda dunda tu ta ta ta.
Mama, nilikuwa na mpenzi wangu, nani yake nanijua, mtoto kaumbika, mtoto ni malaika, natoka Mwarabu, analika kosa jimbo.
Kosa jimbo akasema we hujui tukapata kwa babu. Tukagunaguna pale mzee nikauchuna.
Mzee
Mtoto wa pili tukazaa. Huyo sasa mchina. Nikasema
aya. Mzee naibiwa, mzee naonewa, twende.
ae mama wewe ungefanyaje?
Awe mama we, ingekuwa ungefanyaje?
Ae mama wewe ungefanyaje?
Awe mama we, ingekuwa ungefanyaje? Aya.
Eh bana, asifiwe sana Mr. Nice. Unajua hii kidogo ifanania na Takewi, Takewi.
Bala bala. Takeo hiyo. Takeo. Unajua takeo pia?
Takewi Tanzania, Kenya na Uganda.
Nyinyi mna singeli. Tulikuwa tuna takeo.
Takeu.
Mbavu.
Dundo fulani hivi yani sema uzuri wa Takeu, yani message yake ilikuwa ina nyoko ndani. Ikiingia message fulani hivi sio zile nasikia inaga haina matusi nini.
Yeah, hamna matusi, watu watukani, wanakupa tu idea unique fulani hivi. Mumebwege.
Umebwege.
Hiyo ni story ukisikiliza unaenda mbio. Sema bana ndo hivi.
Umebwege. Sema baadaye vikabadilishwa, yani baadaye vikarudi kwa Bushoke yule yule. Ngoma ilikuwa inaitwa Mumebwege, afu Mumebwege akawa Bushoke.
Amini. Bushoke. Anatoka usiku ananiacha anasema nilinde nyumba.
Umba.
Vipi bwana eh?
Waona akaona hii title haifai.
Ikaenda hadi leo mwanaume gani Bushoke?
Bushoke, wewe mwanaume gani wewe Bushoke tu.
Ana vidume vilitutumka.
Sana.
Mkeo yani unataka kuleta wewe usiniletee Bushoke wewe. Mimi mumeo kumbuka. Vipi mzee bwana panic, relax.
Mbona paniki?
Tusaidizane kazi. Lakini hii kwa namna moja ama nyingine ilipunguza kidogo, kama unajua kuna yale mapenzi kwamba watu wanaishi maisha tofauti eh? Kuna mtu na mkeo wanasaidiana kazi, huyu atapika, huyu atafua.
Oh yeah.
Huyu atasafisha hichi, wao wenyewe ndio washazoea maisha yao, wanaishi fresh.
Yeah.
Yeah.
Mawifi hoja kutembea bana.
No.
Weekend fulani hivi. Yaani mama anaendeleaje?
Yaani huyu ndo ampikisha kaka yetu.
Blaza anafua.
Yuko busy.
Watu wanaona wewe.
Bado linapoanza.
Mapenzi gani ya kakangu anafua? Watu wanagoma.
Nauliza, kwani huyu mwanamke hana mimba kumbe hawezi kuamka? Kwa nini wakuna nazi?
Nakwambia hapo
Kuna nini jamani? Wifi Frida ngumi unaamka unaona kuti
Sema mimi wa kwangu ujiandae kufua lazima.
mke kaka huku, dada kaka huku.
Sitofua majinsi ya yoyote mimi.
Wewe tena.
Sitofua.
Lakini ndio hivyo, ukifua
Ukienda Kevi anafulishwa itakuwaje? Kevi umkuta anafulishwa yeye.
Afue tu kama ameamua.
sasa, ilikuwa ukiona mtu anamsaidia mkewe basi kawa bushoke. Ikawa tafran tena, wake zetu tunawasaidia kujificha.
Yeah. Yeah.
Hata mtoto tena akilia ndio utaki kumbeba, bana.
Tabia gani?
Bushoke huo upo huko.
Afu kweli mwanangu, ilikuwa kama noma hivi.
Sema siku hizi wewe ubushoke kama umerudi sana.
Squeeze.
Ngoma miaka mingi imepita. Miaka mingi imepita.
Umerudi vipi bana?
Siku hizi wauni wanafua sana. Dea mpaka leo hii amefika hapa. Kuosha vyombo nini vyote kazi zake.
Sema si mapenzi au kuna ubaya gani? Ni mapenzi, yani ni mapenzi.
Sasa kwamba kuna watu ndio maisha yao, yani fresh.
Anampikia.
Sio mbaya, unapika nini fresh.
Dea ni date basi.
Kuna baadhi ya wanaume wanapenda kupika kama mimi.
Mimi.
Kama dea.
Lakini kitaalamu mwenyewe anakwambia mke shughuli yake si kupika. Kifundi. Sio kazi za ndani, sio upishi.
Kuna shughuli.
Kwamba yeah.
Ndio ipi?
Kaya pumzike bana. Mke wangu anafuaje? Kwani ufue?
Na kati wewe upo.
Basi mimi sivyo ndo hata mashine hamna.
Give me a vibe, my brother.
Kwa kuna michongo mingine tusirasimishe sana kwamba lazima mimi nimeweka nukta.
Si lazima.
Maisha yaendi hivyo mwanangu.
True.
Tena raha kama mkeo yuko na matatizo, namsaidia mgonjwa, mjamzito na nini, kuna treatment fulani hivi akizipata kutoka kwako, inakuwa
Unamsaidia. Yeah.
Inakuwa nzuri.
ni ubushoke ambao umepigiwa muhuri kabisa kwenye mapenzi.
Alafu una make sense. Sema sio wale mkeo anaumwa na wewe umekaza, ajipikie mwenyewe uji
Naamini.
Ya sasa maisha, sio maisha.
nini. Tabia gani wewe? Alafu unakuta mchizi sasa hivi mke wake anaumwa afu anatuangalia sasa hivi yani, alafu
Kuna vitu vingi.
Bana, inabidi
amsaidie.
Usikaze hivyo
Tabia
tuwafikishie
mwanangu.
mbaya.
dadas. Dadas, inabidi hii muende nayo hii.
Usikaze hivyo.
Haya mambo ya ubushoke na nini, tafuteni namna kidogo.
Mpande nayo eti.
Alafu kwenye Super Mix pale Mariam na Mwanne inabidi pia mfanye jambo. Kuna watu wanaishi kwa mapenzi na waume zao na wake zao, lakini ndugu wanawapeleka kwenye ubushoke usiokuwa na lazima.
True.
Ili mradi tu kwa sababu watu wameona wanapendana na nini hivyo.
Watu
Ili kwa sio rasmi sana leo, lakini kwa sababu imepita ubushoke tukaona sio mbaya, acha tukupitishie nayo.
sio rasmi. Tokea mwanzo tumesema uzuri wa hizi ngoma kwenye Heshima ya Bongo Fleva unajifunza.
Na unakutana na lugha kama hizi. Sasa tungekuwa tunalipiga nani? Tungekuwa tunaongea nini? Kwa mfano.
Wale wenetu wale.
Sasa hizo tungekuwa tunaongelea nini eh? Maana hapa tumekwambia mkeo akiumwa msaidie, mke sio lazima afue na haya kwa sababu ya dude la bushoke. Lingekuwa linapigwa sijui nashikilia.
Tafuta ngoma moja Frida wanao kidogo tuwatetee.
Sasa hizi tungekuwa tunaongea nini eh?
Ngoma moja ambayo.
Kama sio staili za mitindo.
Aliyosema vipi yapigwa usiku?
Hai bibi.
Oya, karibu sana mwanangu. Heshima Bongo Fleva kama kawa live East Africa TV tamii hapa EastAfricaRadio pia. Alwatan JR Junior anapatikana Instagram kupitia JR Junior TZ. Nifuate hapo, mfuate pia Frida kupitia Frida Man Official DJ, Dea 255 Dula Planet pia.
We toka huko.
Leo ni siku nzuri sana. Kwanza tumeamka Dar es Salaam kuna kama kimvua hivi. Mimi nikashangaa mbona mmechelewa kuamka leo vipi?
Tumenyunyuziwa leo. Tumenyunyuziwa kidogo ya hiyo linakuwa kali.
Kidogo vumbi vumbi limepungua hivi nini na nini. Koko vizuri tu mwanangu, usishangae. Tuko vizuri Dar es Salaam. Sijajua uko ambapo ulipo wewe, lakini pia show iko live tamii hapo facebook.com/EA Radio. Jiweke hapo itazame pia. Kama una bando lako nini fresh, angalia pia show live na michongo mingine inakwenda sawa. Lama kijana wa P-Funk Majani, kijana wa Dunga pia, na yeye pia ni CEO sasa hivi.
Lama. Yeah.
Mostly Dunga, yeah.
Dunga, P-Funk Majani ni
Yeah.
Yeah.
watu ambao wamemtengeneza, wamempika haswa.
Nah.
Licha ya yeye kwenda kusoma muziki.
Yeah, of course, yeah.
Alienda si Belgium, si ilikuwa wapi? Kuna wakati alisafiri kabisa Lama alikuwa shule.
Ah.
Anasomea mambo ya production. Mix hapa na ITV Kituoni. Kila channel ina kazi yake.
Yes.
Oh.
Haipo tu kwa bahati mbaya.
Yeah.
Lazima uende mbio.
Hii ni weekend, hii ni weekend. Furahi day.
Mama.
Iyo msitu mani foma mwintu maiburu izindaba na msanje wena. Twende sasa jema langu. Twende sasa jema langu. Twende sasa jema langu. Twende sasa jema langu. Si mwingine.
Nane reception ya kumfanya Steven Seagal jichanganye, ukimwona kama unapigwa na umeme, mtoto barida kwiga na cheua mapene, malikia wa Kiafrika, nimekuzimika, niambie kinaeleweka, tuweze kujumuika, nimejaribu kuficha ila nimechemka, napenda unavyonata, unavyometa, unavyocheka, marashi unayopaka, pamba unazonyuka, you make me high kama nimevuta, una akili ya Oprah, mwili wa Jennifer, we Queen Kalatifa, sema tu Mwafrika kwenye giza, wendo langu koroboi, so naigiza kwako migoigoi, yani na enjoy kama uniboi, nakupenda kama mtoto anavyopenda toy.
Unaniacha hoi, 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 hata nikikuona sauti sitoi. Unaniacha hoi, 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 kwako ninakuwa hoi, hoi.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere.
Planet Bongo.
Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere. Sitojali mimi bado nasonga mbele, ni mshamba huyo, mwacheni apige kelele. Najua kelele za chura zimnyimi tembo kunywa maji, na dua la kuku halimpati mwewe, utalijua jiji we. Lololololo ma. Sikujua kama rafiki yangu huyu ni bonge la nyoka, tena ni chui anayejifanya yeye mwana kondoo, tena anang'ata na kupuliza fu kama panya bukwa. Nikiwa na shida simoni, nikiwa safi ananifuata. Urafiki huu ni urafiki gani? Mbona ni wa utata? Likiniona mimi linanifuata, likiwa pembeni la paka. Kumbe linaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere. Kumbe linaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere.
Planet Bongo.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere.
Planet Bongo. East Africa Radio.
Usiniseme, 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 usiniseme kama napenda kula. Usinishangae, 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 usinishangae kama napenda kula. Usiniseme, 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 usiniseme kama napenda kula. Usinitenge, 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 usinitenge kama napenda kula. Basi hivi juzi juzi kulikuwa na shughuli mtaa wa pili tena si mbali, kulikuwa na pilau na wali, basi nami nikajiunga pale pale kupiga mpunga, watu wakajipanga, nikaanza kwa tonge na nyama, nina matonge, nina matonge, nina matonge, nina matonge mpaka wakanifukuza, nikasema sijali, nikatoa pesa mfukoni, nikanunua mayai, kilichofuata watu hawakai.
East Africa Radio.
Usinisemee, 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 usiniseme kama napenda kula. Usinishangae, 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 usinishangae.
Hey!
Tuko tunaendelea.
Eh?
What's going on?
Afa haijaisha mama.
We were dancing. What happened?
Oya wasee.
Oh.
Let's go back to that.
Mara nyingi kama hivi ndipo pale sauti hukata.
Oh.
Let's go back to
Ah! Imekuwaje tena DJ? Haina noma mzee, endelea kuenjoy.
DJ, endelea DJ.
Tuko hapa kuburudisha rafiki yangu. Heshima Bongo Flava kama kaa.
Wewe kwenda wewe bwana.
Tuna enjoy kama kaa.
Endelea.
Ndio hivyo, tuna vibe wote.
Na matonge.
Yeah.
Tonge. Jamaa, tukavute pumzi kidogo alafu tarudi baadaye kidogo.
Alikiba.
Unataka kusema nini?
Alikiba unajua muziki alichoufanyia.
Yaani
Put some respect on his name. Put some respect.
Yaani Alikiba ameimbia hadi msosi.
ameingia msosi.
Yaani noma.
Ah.
Ameingia pale watu ambao hawakuifikiria.
Oh yes, unajua zile Mandazi Road? Kuna zile Mandazi Road. Kuna mchuzi mmoja anaitwa Tamee.
Matonge.
Tanga wanaielewa, Tamee au Mado.
Ngoja utakuja kutupa story zaidi.
Kama hizi. Haina noma.
Ameimbia msosi.
Eh.
Imeishia wapi?
Bongo.
Ndo maana sina wasiwasi, sina hofu 'cause mi sio mbuzi wa shughuli, sio ginje, ndo maana sina wasiwasi, sina hofu 'cause mi sio mbuzi wa shughuli, na kate zivesi bila wasiwasi, takaza mpaka mwisho, labda nife kesho. Hii sio ngoma ndo mjomba, ushindi lazima.
Planet Bongo.
Hii sio ngoma ndo mjomba, ushindi lazima. Kwa moyo kwa chuki utaipenda, utaipenda, utaipenda. Kwa chuki kwa moyo utaipenda.
Heshima ya Bongo Fleva.
Mwenye ngazi ya Kiafrika maduwa kuchicha silimisha wanavyoonekana wako bwibas wakati unaone melody kama melody fulani hivi za kutambika. Unajua melody za kutambika.
Best na Sowei. Best na Sowei, watu fulani hivi wana sound kama wako kijijini.
Wow, yeah.
Eh bana, RIP kwa brother JB, background unasikia pia ngoma yake hiyo hapo. Hii ni yetu yao, njoo tu dance kwa pamoja.
Yeah.
Yes.
Tuna enjoy kila kitu ambacho umefanya brother RIP popote ambapo ulipo. Respect.
My voice is gone.
Bana, taarifa kila mtu anayo kwamba leo tupo na Lamar.
Lama.
Na taarifa ambayo mjampa Lamar mimi nilikuwa nategemea wali pilau hapa.
Mtu nata of course tumepiga sana kelele Lamar bwana, chukua chukua baba mazaga tuletee.
Sasa ubaya hakuna. Tumepigia hadi simu. Hamna bana, si nakubalika, njoo hapa.
Kingekaa nje tu, kingekaa nje tu. Njoo hapa Lamar, njoo hapa. Njoo hapa mshikaji wangu. Kwanza karibu sana. Karibu sana.
Asante, asante.
Unajua inakuwa ni kama sehemu mojawapo ya watu kufahamu mambo mengi sana tunapokuwa tuna legend kama wewe studio, kwa sababu tayari kuna watu wapo wanafuata nyayo za Lamar, either anataka Lamar au hataki.
Ndio.
Maisha yameshafikia hapo.
Ndio.
Na tumekuwa tukipiga kelele sana kwamba tunaona vijana wanaimba mziki tu, wanafanya music lakini hawawekezi nje ya mziki. Lamar ni katika kundi la watu wachache Tanzania ambao tayari wameshafanikiwa kwenye muziki na wana move on kufanya vitu vingine tena. Ila sijui kama nishaye kupata story. Unampenda sana Skash Stosh.
Cut salt.
Yeah, Scott Storch.
Hilo jina hilo.
Yeah.
Unampenda sana.
Napenda producers wote ambao ni wakali.
Oh yeah.
Yeah.
And Scott is one of them obviously.
Yes, Scott is my favorite.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Nilikuwa nataka nijue, kuna siku moja nilimsikia Godzilla baada ya watu kutangaza kwamba 50 Cent amefilisika, Godzilla akasema ni taarifa za uongo. Nadhani ile story inawezekana wanayo wakawa wanaikumbuka.
Ya nani?
Ya nani? 50, kuna kipindi 50 alitangaza mimi nimefilisika na nini? Godzilla akasema au ni uongo, jamaa katujoke tu, yani kwa namna anavyomkubali. Uliposikia Scat kadata na madawa na nini ni teja, ulikuwa unahisi nini ukiwa studio au ukiwa kama mentor yako?
Ni kawaida tu katika maisha kuna vitu vingi ambavyo unapitia. Unajua Scott Storch alitengeneza hela nyingi sana mpaka akawa hajui anazifanyia nini. Kwa hiyo ikampeleka kule kufanya vitu ambavyo hakutakiwa kufanya, kuvuta drugs, lakini mwisho wa siku aka regret na akaenda rehab na sasa hivi yuko clean.
Oh yeah.
Yeah.
Kama Kosea, utanisaidia kunielekeza kidogo.
Yeah.
Nafahamu uliwahi kucomment kwa Scat alafu akakujibu. Naomba tukumbushe ulicomment nini na ulikuwa unamwambia kwa ajili ya nini?
Ndio. Nilichukua kuna chords nilikuwa nacheza kama nilichukua nyimbo yake.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nacheza chords ile akawa
Okay. Ameiona.
ameona. Kwa hiyo akasema kwa nini nimefanya vile.
Oh yeah. Kama ni nyimbo yako hiyo. Oh yeah. Ilikuwa ni nyimbo gani hiyo?
Ilikuwa ni beat tu ambayo nimepiga chords kama alizocheza kwenye beat yake.
UlimDM au ilikuwaje mpaka akaona, ulimtag au ilikuwa vipi?
Nilimtag. Yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo ndo akarudi akakwambia.
Yeah. Lakini all
How did you feel about that?
kidogo ilikuwa sad kwa sababu nili appreciate tu kile kitu.
Sad, yeah? Yeah, kwamba mchizi kumbe anakuona at the end of the day.
Yeah. Yeah.
Nice. Hongera sana Lamar, wewe ni mmoja wa maproducer wakubwa sana. Tunaheshimu kitu ambacho umekifanya kwenye industry yetu.
Sure.
Natamani kufahamu vitu vingi sana ikiwemo ulikuwaje mpaka leo tuko na Lamar hapa.
Ndio.
How did you start?
How did I start?
Yeah.
Meaning in the Oh.
Kutengeneza beat, kuingia kwenye mziki na kila kitu mpaka tunaye Lamar hapa.
Nimeanza kama rapper.
Oh yeah.
Nilikuwa na imitate Lil Bow Wow kipindi cha mwaka 2000 tunafanya kuna kitu inaitwa jam session Billicanas, tulikuwa tunafanya kitu inaitwa look alike.
Grrr. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya, yes, kipindi hicho, yeah.
So you were the look alike. Nice.
Alafu nikaanza kuna jamaa anaitwa Paul Beda ndo alikuwa producer.
Oh yeah. Yeah.
Sasa Paul Beda akaniintroduce kwenye music production.
Okay.
Paul Beda akaniintroduce kwa jamaa anaitwa Roy marehemu. Marehemu Roy, na tukawa tunafanya kazi G2 Records, lakini pia nikawa nafanya kazi na mdogo wake Dunga anaitwa Shaki. Kwa hiyo nikapitia kwa Shaki 2005, Dunga akaja kutoka Nairobi. So tukawa tunafanya production, alafu Dunga akarecommend mimi niende kwa P-Funk. P-Funk ni cousin yangu, lakini hakuwa ananitrust.
Ah. Na ulishawahi kumuonesha P-Funk kwamba mimi I can do something?
Kwa hiyo nishai kumuonesha, lakini mpaka Dunga alivyomwambia ndo akaweka ile trust, kwa sababu P-Funk yani ilikuwa sio mchezo kuingia studio yake kwanza.
Oh yeah. Hadi kwa nduguze.
Yeah, kuingia,
Wewe mtu gani?
Mzee, dogo kaa pale dogo, angalia tunavyofanya kazi wakubwa.
unajua unaweza kuingia, yeah, kwa hiyo it was a hustle kwa sababu P-Funk mpaka uingie studio ilikuwa sio mchezo. Kwanza kugusa kompyuta au kitu chochote ilikuwa ni hustle.
Cha kwake. Oh yeah.
Kwa hiyo sasa akamrecommend mimi niwepo pale studio. Nikawa na knowledge lakini siwezi kufanya mixing na mastering.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa najifunza pale mixing na mastering, akani trust. Ingawa ilikuwa ni ngumu sana kwa kipindi cha kwanza kwa sababu
Sasa Dunga ngo kidogo. Dunga alimwambia nini mpaka mchizi akaona akubali sasa hivi kwa sababu ya Dunga? Ilikuwaje?
sijui alimconvince vipi.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikaanza kufanya mixing na mastering mwaka mmoja. Baada ya hapo ndo nikaenda 41 Records, nikawa na Dunga sasa. Tukawa tunafanya kitu inaitwa 41 Records.
Oh yeah.
Tukaanza kuproduce, ndo mimi nikaanza kutoka sasa kimziki. Then baada ya mwaka mmoja nikaenda chuo Uholanzi. Nikafanya degree in computer studies na sound engineering.
Okay.
Baada ya hapo tukawa tunalipwa shule, tunalipwa paundi 50 kwa kila siku. Nikawa na save hela, tunanunua tu vyakula kwa pamoja na wanafunzi wenzangu, hatutumii ile hela ambayo tunalipwa kila siku. Kwa hiyo nikawa nanunua
Shule yenu ya Kinyamwezi sana wanalipwa shuleni.
Wallahi.
yeah, kwa hiyo tukawa nikawa na save, nikanunua vifaa.
Oh yeah.
Nikarudi navyo nikaanzisha Fish Club, na anko wangu mmoja yuko Sweden akaniletea baadhi ya vifaa. Kwa hiyo ndo nikaanza kufungua Fish Club kama studio yangu, sio studio ya kufanya kazi kwa mtu.
Kwa nini uliacha rap?
Kwa hiyo niliacha rap na rap mpaka sasa hivi, lakini sija release tracks tu.
Why?
Lakini ziko studio tracks.
Kwa nini sasa ukuamua kurelease na kati ndo ilikuwa ndoto yako mara ya kwanza kabisa kabla ya kuwa producer?
Yeah.
Game ilikuwa ngumu.
No.
Oh yeah.
Niliona nisiwezi kumix vitu viwili kwa wakati mmoja kwa kipindi hicho.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi inawezekana kwa sababu kuna haya,
Maproducer wanaimba sana sasa hivi.
Please, yeah.
Sasa hivi kila producer wanaimba sana.
Wanaimba sana. So unaweza ukarudi kwa namna hiyo tu. Unaweza ukaangalia katika tracks zako zile bana, mimi nawasukumia hii.
Yeah.
Wakati wanakula ubwabwa, wanasikiliza na muziki.
Nitawapa track yangu pia.
Amini.
Yeah.
Lamar, kipindi unaondoka 41 Records, pazutokea story like kuna misunderstand kati yako na Dunga bla bla bla, sijui ni boss wa 41 Records na nini, umeamua kwenda kuanzisha Fish Club.
Unajua kwenye studio yoyote lazima unapofanya kazi kwa yani ni sehemu yote ukiwa unafanya kazi kwa mtu Lazima upate hasira ya kuwa na kitu chako.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikafikiria ili niwe more comfortable na niwe free kufanya vitu vyangu, lazima niwe na kitu cha kwangu, kwa sababu pale ni sehemu ya mtu. Ana siku nyingine ana session zake au ana kazi zake, kwa hivyo unakuwa hauko free sana. Kwa hiyo nikaona nikapata hasira ya kuanza kufungua studio kwangu mwenyewe ambayo nitaweza kufanya vitu vyangu kwa muda wangu, muda anytime.
Kwa kuna mida ulikuwa labda unataka kufanya kazi na mtu lakini unakuta 41 wenyewe watoto wa Kinondoni pale na mishemishe zao, inabidi upishe waendelee.
Not in such, lakini nilipata hasira kuwa na kitu changu tu. Kwa nini nifanye kazi kwa mtu kila siku?
Wewe kwa mtu siku zote ya, naelewa.
Yeah.
Bado unaendelea kuproduce ama?
Na produce, lakini nimeweka producers wapya studio kwangu. Kwa hiyo mi most of the time nakuwa ofisini kwangu, yani niko very busy.
Kwa hiyo studio inafanya kazi lakini wewe haupo kazini.
Yeah. Mimi nafanya mimi nimekuwa executive producer sasa hivi.
Okay.
Nafanya finals na kuwashauri wale producer, toa kitu hiki, weka kitu hiki, fanya mastering hivi, na waelekeza, cause I need them kuwa kama mimi, wana dream zao za kuwa producers wakubwa kama mimi. Kwa hiyo nawapa hiyo chance ya kuweza ku grow.
Sasa wanapata hiyo trust wasanii wakija Fish Club alafu hawamuoni Lamar, wanaona tu vijana wengine wapya wapya hivi.
Yeah. No, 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 kwa sababu hata Lamar alikuwa hajulikani, lazima na wao hustle.
Yeah.
Yeah, it's not that simple.
Amini. Oh yeah.
Kwa hiyo hujatengeneza wepesi wowote kwa vijana wako kwamba
Nitawatengenezea wepesi kwa inapobidi, lakini pia wao wanatakiwa wahustle, watafute artist wenyewe.
oh yeah.
Nimependa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa sababu tu niko kwa Lamar, hapa kwa Lamar, hataki mambo haya.
Sana. Inabidi kazi ionekane kwanza.
Yeah.
Lamar, nataka nijue kitu kimoja before tujaendelea mbele kuhusiana na historia yako wewe na Young Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Mwanaye huyo bwana Young Dee rafiki yangu.
Young D alitoka kupitia Lamar, lakini
Ndio, ndio.
Amemlea bwana.
tulimuona kupitia Planet Bongo, jingo ile.
Ndio, ndio.
Mimi mwenyewe nilimjua Lamar kupitia hiyo.
Kabla ya pale Lamar,
Sure.
Ndio.
kulikuwa kuna ukaribu gani kati yako wewe na Young Dee? Maana Fish Club inaanza tu tayari Young Dee akaonekana na yeye ni mtu ambaye yupo lebo.
Ndio.
Palikuwa pana nini nyuma huku? Ulimjuaje huyu?
Young Dee alikuwa ananifuata 41 Records, lakini kipindi hicho nilikuwa sijaona uzuri wake bado, kwamba sioni kitu ambacho kinaweza kuniconvince. Alikuwa kipindi hicho kwa Dully Sykes. Kwa hiyo nilivyofungua Fish Club akawa sasa uandishi wake umekuwa na ana ideas, na pia mimi ikabidi nianze kumfeed ideas. Mimi na jamaa mmoja aitwa Ruben Ndege tukaanza kumwandikia baadhi ya lyrics na kumpa direction ya nini cha kuimba. Kwa hiyo I build Young Dee kwa kumwandikia na kumpa direction ya mziki gani aandike.
Noma sana.
Ndo ikatoka Teacher. Teacher ilikuja tu kama idea, tukamwandikia na tukamwambia fanya hivi. Kwa hiyo yeye akaichukua ile idea akaimplement kiyeye sasa. Yeah.
Are you proud of him now?
Yeah, I'm proud of him. He's good. He's doing good. Yeah.
Haya, sawa bwana. Lamar atakuwa na mengi ya kutueleza leo eh. Tupate mapumziko kidogo.
Bongo. Heshima ya Bongo Flava ya Bongo.
Yeah. Yeah. Ili mradi tu mimi ninakubalika, haijalishi kwanza kuimba toka enzi za Tanganyika. Wamekasirika, liski zao nishazikana, kila siku mimi nazidi kufunika, na mimi niko imara kote, najichanganya, wanadhani wameziba, kumbe wamenipa mianya, matendo wanaoyatenda kitambo nishafanya, nakandamiza kwa spidi, minachomoza MC ulepooza, sogopi kukuchokoza, tastishwi kwa nyasi unazopuliza, unaweza ukala ganja lafu bado kalegeza. Sisi tunaweza, ndo hivyo tunaendeleza huku mzuka umepanda mpaka unataka kushuka, mzuka umepanda mpaka nataka kuanguka, mzuka umepanda natamani tu kufoka, mzuka umepanda sijui wapi nitaweka, mzuka umepanda mpaka unataka kushuka, mzuka umepanda mpaka nataka kuanguka, mzuka umepanda natamani tu kufoka, mzuka umepanda sijui wapi nitaweka.
Me lifestyle like movie, mwingi kauduvi, navyo rhyme quality kama mtoto wa juzi. Cheko kina Suzi, beki zisharuzi, Gucci bikini with me in magic. Me lifestyle like movie, mwingi kauduvi, navyo rhyme quality kama mtoto wa juzi. Cheko kina Suzi, beki zisharuzi, Gucci bikini with me in magic jacuzzi. Champagne, jet zone, trying to maintain. Watoto ndo usema chains ita explain. Welcome home again, huku data kuna rain. I'm so hood, so high like plane. Bado MCs na dis tena kwa kujikusanya after me. Hakuna demu weza chiku kwa kuchana stories zenu. Zile zile styles zile zile sera zenu, mimi mgomvi nia yenu. Mimi sire hata redio zinahama makazi bora ukipanda. Bado tumeganda na uzee wa propaganda, wengi hamna tabibanda, bado cheki mnavyotamba nao magari mlionunua mnatamani yo vitanda. Wala sijali bado nitapita,
Mtihani, hukumu yangu ni kifungo na huyu binti kicheche. Sasa mimi basi ubachela mimi na wa majukumu nayapata.
Planet Bongo.
Riziki anatoa maanani, lazima mke wangu anijali, kwa moyo wangu please usiutoboe. Napokuwa niko bize, tafadhali usinichukie. Natafuta pesa, natafuta pesa, roho yangu inachoma sana. Lini nitakuwa na pesa? Oh, yes.
Heshima ya Bongo Fleva.
Heshima ya Bongo Fleva kutoka Planet Bongo East Africa Radio, Asha kwake TID kutoka Fish Club unaisikiliza na madude mengine kadha wa kadha ambayo tayari ameshapita. Tafadhali Coca-Cola mkononi muda huu ili kuienjoy na kupata mizuka ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea muda huu. Kama ni mwanafunzi, hakikisha unapata Coca-Cola ili uwe na mzuka wa kusoma. Kama ni mfanyakazi, kivyo vyote mwanangu. Alafu baada ya yote hayo, mwisho wa siku utahitaji kujiburudisha pia, na ni kiburudisho cha Coca-Cola pekee ambacho kitakupa mzuka kinoma noma. Tuko na Lamar. Lamar, naomba uniambie mimi kuhusu hii intro yako hii ambayo mwanzoni watu kama walikuwa wazito hivi kuielewa, kumuelewa Lamar anataka kufanya nini kwa miaka ile, ingawa sasa hivi ndio imeshakuwa mchongo. Yaani producers wote sasa hivi lazima wapate intro zao. Zamani ilikuwa inabidi msanii ndo akuseme pale kwenye ma intro pale, yo Lamar nini?
Inaitwaje? Kuna kitu umetaja nimesikia inaitwa trademark,
Trademark.
Trademark, yes.
yani alama ya biashara.
Kibiashara zaidi. Yeah, kibiashara zaidi.
Alama ya biashara.
Hii ilikuwaje? Mtu ambie, maana wenzetu ulikuwa naomba Holland ndio.
Nilikuwa nasikiza sana kina producer anaitwa Darkchild, Rodney Jerkins, akiongea kwa nyimbo zake nyingi lazima aweke background vocals zake. Aseme Darkchild ama P Diddy aseme ah, kwenye Bad Boys, hata kwenye ile Harlem Shake. Kwa hiyo nikapata wazo kwa nini si create iwe kama ni intro kwenye kila nyimbo, iwe kama trademark. Like, nimeanza mimi, wameanza kuja producers kibao.
Kabidi, sure.
Yeah.
Wewe umeanzisha kitu kizuri rafiki yangu.
Yeah.
Yaani so haijai kuwa kinyonge.
Kwa yes, nilikuwa nataka kujua wasanii wa kuzingua kwa sababu mimi dude langu milioni nimeshatoa.
Yeah.
Vipi bwana, mbona mambo?
Unajua kitu kimoja, huwezi kununua rights za producers. Yani unacholipia, hata msanii anayekuja studio analipa studio time, hakulipi beat yako. Huwezi kununua rights za producers,
Uwezi vipi? Hela nyingi ama sheria iruhusu?
hairuhusu. Huwezi kununua. Yeah, you can't buy producers rights. Mtagawana tu labda percent kama ni 50-50 ni makubaliano, lakini huwezi kununua rights kama rights za producers.
Yaani kwa hiyo producer, yani kazi yake huwa inabaki kama ambavyo ilivyokuwa sauti yako.
Yeah.
Siku yoyote ile ukiingiza pesa anatakiwa na yeye achukue.
Yeah, kwa nje iko hivyo. Unajua kwa hapa kwa sababu industry yetu ilikuwa hivyo toka kwenye mwanzoni, kwenye roots, kina P-Funk walikuwa hivyo. Kwa hiyo hakuwa kuna contracts ile za makubaliano, ilikuwa ni contract ya kuaminiana. Yeah.
Kwa hiyo watu Waswahili tunauliza kwa niaba ya Waswahili, hawakuuliza kwamba bana inakuwaje kwenye ngoma yangu kila siku Lamar.
Sasa watu ndo walikuwa wanataka, kwa sababu bila kufanya hivyo huwezi jua kama Lamar ndo ametengeneza.
Lamar, kuna kipindi kawa ndo mchongo
Inabidi ujue kwamba Lamar ndo mchongo.
Lazima iende hiyo. Mimi nataka nifahamu vitu vingi sana Lamar, kikiwepo kitu kimoja. Kuna kipindi Young Dee alikuwa ashasema kabisa bana, mimi nahitaji sasa kurudi kwa Lamar, nikae nifanye kazi. Ukakunjua tufanye kazi D. Akaenda kwa Tachi kafanya fanya, nikadhani labda kuna namna itafanyika, ila naona kama miaka inaenda, siku zinasogea. Ni nini kinaendelea kati yako wewe na D?
No, tumerecord tracks lakini najua hatukuwa tena na makubaliano, sababu lazima tunapofanya kazi kuwe kuna makubaliano baina ya wawili, kila mtu benefit. Yeah, kwa hiyo tukaa chini tukafanya hayo makubaliano, lakini tumerecord tracks zipo studio tujiachie.
Oh yeah.
Yeah.
Ni kama ngapi sasa hivi ambazo Lamar?
Tracks na album ile ya mara kwanza na tracks nyingine kama 5 hivi ambazo hatujaachia.
Oh yeah. Nzuri sana hiyo.
Unajua wenzetu nje huko unaweza ukasikia kwamba huyu producer ana maghost producers, kwamba wanakuja wanafanya kazi alafu yeye ndo anakuwa anasimama kama mchongo. Ulishawahi kuwa nao kwenye ngoma hizi ambazo tumewahi kuzisikia? Yeah.
Dunga. Yeah, Dunga ame play part kubwa sana kwenye production yangu, kwa sababu yeye pia alikuwa anaongeza baadhi ya keys kwenye baadhi ya nyimbo.
Dunga aliwahi kuwa. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa kwenye kumix na kunini walikuwa ni wewe, lakini Dunga yeye akija anaongezea tu baadhi ya vitu.
Yeah, na yeye mimi ni producer.
Oh yeah.
Unajua kuna producer na composer na mtu ambaye sessionist, kwamba natoa idea yangu kichwani anamwambia yeye acheze.
Okay. Yeah, okay. Alafu Oh yeah.
Kwa Kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa kucheza kodi, kwa hiyo nitamuelekeza cheza hivi.
Anacheza nayo.
Huyo anaitwa Kompo?
Anaitwa sessionist.
Sessionist.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi natoa idea yangu kichwani, ni kama Quincy Jones alifanya kwenye Thriller.
Okay.
Quincy Jones alikuwa producer, lakini Rod Temperton ndo alikuwa ni sessionist, anapiga vile vyombo na kuna watu walikuwa wanapiga strings, drums, kila mtu ana part yake ambayo ameifanya.
Sessionist. Oh yeah, nice. Okay. Yeah.
Lakini idea yote imetengenezwa na Quincy Jones. Kwa hiyo mimi ni producer, hata producers ambao wako studio sasa hivi naweza nikamwambia kwamba fanya hivi, fanya hivi. Idea imetoka kwangu, wao wana implement.
Wanafanya tu wanavyosia.
Yeah.
Lamar, najaribu kuangalia sehemu yenu.
Na vijana siku hizi wao kama wao ndo
Sessionist, producer, everything, man.
Lamar, Makochali, Mona Gangster,
na wanaimba.
Pancho.
Pancho, Marehemu Pancho na kina labda Bob Junior kwa sababu alikuja Maneke.
Maneke. Yeah.
Yeah, manake.
Maneke, yeah.
Kimekuwa ni kizazi ambacho kilikuwa kina watu wakali sana
Ni kizazi generation ya pili baada ya kina P-Funk.
baada ya kina P-Funk, lakini ile generation almost watu wote
Yeah.
Wamekaa kimya.
walifika pahala kama wakastaki hivi
Yeah.
I think hiyo sasa iko kwenye media. Unajua media ndio inafanya kila kitu. Media ndio ina control muziki. Inaamua tumweke huyu hapa, tumweke huyu hapa. Media spot, yeah.
For real. Kwa hiyo uliwekwa ulipokuwepo.
Yes, mi media ndio imeni raise na kwa sababu mimi ningecheza muziki wangu usingesikika, ungesikika tu studio, lakini media
kabisa. Sasa swala la kuuliza hilo.
Sasa kwa nini media ikukung'ang'ania?
zote. Kila kitu kinaenda na muda wake.
Kwa hiyo ulikuwa umepitwa na muda, Lamar.
Mi nakubali kwamba kila kitu, kila generation inakuja na muda wake. Okay, na P-Funk walianza, tukaja sisi.
Oh, yeah.
Sisi tukaacha, wamekuja kina Ima the Boy, Mr. T-Touch, na wao pia muda wao utaisha, watakuja wengine.
Titash naye. Kwa sasa tufanyeje ili tuweze kupata kuunganisha generation zote hizi? Kwa sababu ukizungumza na Makochali anasema kabisa, yo mimi sina hata vibe ya kurekodi JR.
Yes.
Sina hata vibe.
Anakula vitu vyake tu bali shughuli imeisha.
Ushaelewa? Mwana Gangster at least anafanya na wengine wengine. Bob Junior ndo sijui hata yuko wapi. Bora hata wewe Lamar tukikutafuta tunakupata. Yaani kwamba Lamar yupo sehemu anafanya mishemishe zake, michongo inaendelea. Hakuwezi kufanyika kitu. Yaani kwamba Lamar huwezi kusema kwamba sasa tunarudi hapa studio almost tuna ngoma 5 hizi. Fish Club kama kampuni inawekeza humu ili turudi pale on tap.
Kusema kweli kwa sasa hivi lazima kuwe kuna mimi nitafaidikaje? Kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya muziki for fun.
More of a passion, yeah?
More of a passion, yeah.
Na hiyo ndo faida kubwa na tatizo kubwa kwenu.
Yeah. Kwa hivyo sasa hivi inabidi mpaka uniweke mimi studio nifanye kazi. Yaani nipate income ambayo itaweza kunifanya mimi niwe comfortable.
Yeah, sure. Haya bwana Lamar, leo tumesema hapana, lazima heshima hii tumpe Lamar. Amefanya mazuri, beats nyingi, pom pom popisha kila nikilisikia la Chidi Benz na bwana hii mbona bana mne. Jeez Mabov pia umefanya naye kazi kwa kipindi kirefu sana.
Ndio, Jeans album yake ipo mpaka sasa hivi haijatoka.
Rest in peace.
Yeah.
Kuna ngoma yake?
Album.
Uko nayo tu gani?
Album.
Album mzima muna.
No, yani Fish Club, Fish Club vipi bwana Fish Club bwana?
Ongea na familia basi. Mlimalize hili.
Iringa si hapo tu babangu.
Ongea na family.
Si moja mbili watu waende.
Sawa sawa.
Lamar pamoja sana mshikaji wangu.
Poa poa.
Bwana, shukrani kwa Lamar, asante pia kwa mshikaji wetu ambaye alikuwa ukitazama live kupitia East Africa TV, ulikuwa ukitazama pia kupitia facebook.com/radio. Saa ya pili ya Planet Bongo tunaikamilisha kwa staili hii, lakini kumbuka tunayo saa ya tatu na ya mwisho hii ndio saa ya baa. Saa ya hii hip hop ndio itakayokuwa inafuata, afu hip hop yenyewe ya zamani.
Gumu jeusi.
Hebu niambie litakuwa na weusi kiasi gani?
Gumu jeusi.
Endelea kutazama East Africa TV, endelea kusikiliza East Africa Radio.
Oh yeah, it's a fish crab cookout. You know how it is. We knocking it down.
Top of the town, classic, a fish crab cookout. D.I.D. J.D. A.Y. It's a fish crab presentation.
East Africa Radio.
Ya Rabbi nipe moyo wa imani, nilivumilie penzi ilhali mimi sina mali. Oh, kiu ya mapenzi, kuishi bila yako mimi siwezi. Nimpende mwenye ukweli, nimpende mwenye mapenzi ya kweli, nitoe mashaka kama ni zawadi ya mapenzi nilikupa, hukunithamini, umeniacha, umenitupa. Kama ni zawadi ya mapenzi hukunithamini.
Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava. Planet Bongo, heshima ya
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya East Africa Radio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima. Heshima.
Linavuma kwenye mitaa. Jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Fleva. Ya Bongo Fleva.